Sunna, na ikiwa mtu ataacha sunna, sunna inayoitwa abadhu sala ala madhhabi Imam Shafi'i, la yaudu ilaiha ba'da talabusi bilfardhi, haruhusiwi kurudi kwenda kuitekeleza ile sunna. Imamu wetu kasahau atahiyatu ya kwanza, msimwambie subhanallah, haruhusiwi kurudi. Na kama imamu wenyewe atarudi na anajua kama kurudi ni makosa, sala yake mbatilika. Sasa na wewe maamuma usio ukawa unasaidia kule kurudi imamu. Usiseme atahiyatu ya kwanza, usiseme subhanallah madhali imamu kainuka na wewe inuka. Haya, lakini mtu asema baada talabusi bil fardh, la yaudu ilaiha baada talabbus bil fardh, kama ameacha baadhi sala hatoruhusiwa kurudi katika ile sunna ya baadhi sala ikiwa tayari kashaingia katika kuanza lile la faradhi, kashaingia katika kiamu tayari kashasimama, kusimama ni fardhi, hasa haruhusiwi kurudi kwenda kukaa tahiyat kwa sababu imamu wenu kasahau kunuti. Usimwambie subhanallah, aende wapi? Safari moja tulikuwa huko vijijini, imamu alisahau kunuti, kunuti katika madhhabu Shafi. Hasi alipofika kwenye sijida na rakaa ya pili ya sala ya asubuhi, badala akaya tahiyatu akainua jeshi tena, akaliinua Allahu akbar, anaenda kuleta rakaa ya tatu, akawakunutia rakaa ya tatu alhamdu na sura, akarukuu, akamaliza kuitidali, akasoma kunuti, akaenda kusijidi, akakaa tahiyatu, akatoa salamu. Akiulizwa, wewe mbona umefanya hivi ni makosa? Akamwambia, si nilikuwa nimesahau kunuti ndio maana nimeleta rakaa nyingine nije. Imamu mwenyewe kibuyu wa namna hii. La haula wala quwwata illa billah. Kuna mwingine aliswalisha swala ya asubuhi, mmoja katika mgonjwa wa maradhi ya kikojokojo, baba yake. Swala ya asubuhi jamaa akapiga ama tasaluna mwanzo mpaka mwisho. Maamuma waliopo pale baba yake yeye, na baba yake yeye mwenyewe ni mgonjwa wa maradhi ya kikojokojo. Mzee akamshinda, kamwaga pale msikitini. Wewe unaswalisha msikiti kama huo barabarani, watu wenyewe wanaokuja watu wazima washakuwa second hand, na unakwenda kusoma aya nyingi za kazi gani bwana? Soma hizo washamsi wa duhaha nini ikuwa na anzalnahu fi lailatul qadr alam nashara, soma hizi watu wapunguze. So ile yako mwenyewe soma mpaka hata hapa mpaka Mbagala, we soma tu. Sijui mnaelewa? Haya, ikiwa mtu ataacha hizo suna zinazoitwa abaad katika madhhabu Shafi'i na tayari kashaingia katika kutekeleza fardhi, haruhusiwi kurudi kwenda kuitekeleza ile sunna. Tunaelewana? Lakinahu yasjudu lisahwi anha, lakini ataleta sijda tusahwi kwa ajili ameacha hiyo abaadhu sala. Wal hay'atu, na sunna zinazoitwa hayat, sunna zinazoitwa hayat kama kunyanyua mikono, iwe imelingana na ndewe za sikio, iwe imelingana na mabega, iwe haya. Mtu kaacha kuweka mikono hapa, kutikisa, ima kunyosha kidole au kutikisa, zote ni hayat sala. Katika madhhabu Shafi'i kufanya hivi, katika madhhabu Malik unatakiwa ufanye kushoto kulia, kushoto kulia. Katika madhhabu Malik hivi, sio hivi. Katika madhhabu Malik kushoto kulia hivi. Tunaelewana? Katika madhhabu Shafi'i unanyosha tu, na ukifika kwenye illa Allah ndo unanyosha. Tunaelewana? Lakini msigombane na yule atakayetikisa kidole. Yako madhhabi yamelikubali hivyo na wameelewa kutoka katika kumuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu zetu na hakuna haja ya kugombana. Tunaelewana? Wenzetu wakifundisha ni kufundisha kwamba hivi ndiyo imethibiti na hivi vingine hapana. Hii lugha mbovu. Jambo kama lina khilafu lina khilafu bwana, usiseme hivi. Ule msimamo uliona wewe na uelewa uliona wewe iwe huo ndio na mwengi tutakwenda namna gani? Na ikhtilafu Waislamu hazikuanza leo.
Zimeanza ikhtilafu, hata Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo, hata katika usomaji wa Qur'an ikhtilafu zilikuweko. Siku moja Sayyidina Umar kamkuta sahaba mwenzake anaswali swala, anasoma Qur'an tofauti na anavyosoma aya hizo. Sayyidina Umar kamkwida baada ya salamu, kampeleka mpaka kwa Mtume, huyu bwana anasoma Qur'ani vibovu bovu, hebu soma wewe. Akasoma, na wewe soma. Huyu alivyosoma tofauti. Mtume akamwambia hivi hivi alivyosoma huyu imeteremshwa na hivi alivyosoma huyu imeteremshwa, wala Mtume hakusema ya huyu ndio imethibiti na ya huyu ndio bidaa. La haula, tabu tunayo sisi. Haya, tuendeni sasa. Ikiwa mtu ataacha hayat sala, la yaudu ilaiha, haruhusiwi kurudi kuitekeleza hiyo hayat baada tarkiha, baada ya kuiwacha. Wala yasjudu lisahwi anha, wala hatakiwi kuleta sijidatu sahwi kwa sababu kaacha abadhu nini hayatu sala. Wa in.